Mimi bwana naitwa Bakari Yei Bakari, ni afisa afya mazingira, nipo wilaya Kakonko. Tunamshukuru Mungu kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea asilimia 23.3, imetuletea tija kubwa sana kwa wafanyakazi wa watumishi wa umma. Lakini pia katika nyongeza hiyo imetufanya kutupunguzia ukali wa maisha, lakini pia imetuongezea faraja kuonesha kabisa kwamba zile taratibu na misingi yote ya kisheria kwa mujibu wa katiba inafuatwa vizuri, na kiukweli kama mama alivyotuahidi mwaka juzi ule alipokuwa katika siku ya Mei Mosi Mwanza, tunashukuru kwa kweli ametimiza ahadi yake. Lakini pia ni miongoni mwa sehemu ambayo inayosema kwamba ukiahidi jambo usipotimiza utaulizwa. Sasa mama ametimiza. Kwa hiyo sisi kama watumishi, kwa niaba ya watumishi wengine, tuna furaha sana kuongezwa hiyo asilimia ya mshahara, lakini pia inatu encourage au inatuongezea morali wa kufanya kazi vizuri. Lakini pia si hilo tu, inatufanya tuwe na imani zaidi na mama. Tunamuelewa sana mama. Baada ya hapo sasa sisi tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, oh, Zumbe, Zumbe Mkulu, Zumbe Mkulu, mwambize mna, ampe maisha marefu. Ampe maisha marefu, aendelee kutusaidia, aendelee kuweka misingi bora ya kiutumishi kwa watumishi wake wa serikali. Lakini pia kubwa zaidi, kutokana na hamasa zake za kutusisitiza kufanya kazi vizuri, anatuongezea hiyo motisha. Lakini sio motisha tu ya mshahara, hata posho ya masaa ziada pia ni faraja kwetu. Ukienda vijijini kufanya kazi, unajua kabisa kwamba hapa unaenda kupiga kazi, ukirudi unapata kipumzisho cha ule uchovu.
Kwa majina anaitwa Kilton Mtawa Exxon. Kituo changu cha kazi ni shule ya msingi Kanyonza katika halmashauri ya Kakonko. Nyongeza ya mshahara kwa kweli imetusaidia na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kuangalia uhitaji wetu kwa wakati huu kulingana na maendeleo na jinsi vitu vilivyopanda bei. Nafikiri itatusaidia kwa kiasi kikubwa katika shughuli zetu na utekelezaji wa kazi yetu hapa. Kikubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata maisha marefu, aendelee kuupiga mwingi ili aweze kuipandisha nchi yetu kwa viwango vya juu zaidi. Walimu wenzangu na wasii tu wafanye kazi tu na rais wetu ambaye anatuangalia kwa jicho zuri kabisa, ndio maana ameweza kutufanyia mambo mazuri kama haya. Kwa kweli nafikiri walimu wote wamefurahi sehemu zote, na wote ambao tunawasiliana na wote ambao tunajaribu kuongelea habari za hii nyongeza, wengi wamefurahi na wanashukuru sana.
Naitwa Prudensiana Paul Kagongo, natokea idara ya utumishi na utawala, kitengo cha kumbukumbu, halmashauri ya wilaya Kakonko. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea asilimia ya nyongeza asilimia 23.3. Tunamshukuru sana, inatupunguzia ukali wa maisha. Mungu ampe maisha marefu, aendelee kuupiga mwingi ili watumishi tuendelee kufaidi sana.